Mnaona karibu naweza kuanguka ama nini? So mimi nataka niwashukuru sana, asanteni sana kwa kunikaribisha hapa. Si nyinyi mnajua mimi niko na mtu ananisaidia hii kibarua. Anaitwa nani? Anaitwa Riggy G. Si awasalimie. Riggy G, simama hapo utusalimie. Ngoja kidogo, wacha Riggy G akuja asimame hapo.
Watu wa Kapseret hamjambo. Happy New Year. Hapa ndio Kapseret. Mjumbe hapa ni yule anaitwa Sudi. Yule engineer. Ni engineer ya kweli ama ni ya nyinyi kupanga hapa? Mna hakika? Mimi nimekuja hapa kwa kijiji ya mdosi wangu Rais William Ruto, tunazunguka hapa, ananionyesha area. Na mimi nimefurahi sana kupata mnafanya wera hapa. Na hii mpango ya housing rais alipanga vizuri. Unajua wengine waliharibu Kenya, walikuwa nafikiria rais hatatoboa. Walikuwa wamesema hatakuwa rais, akakuwa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na kura yenu. Kweli ama uongo? Wakafikiria ile madeni waliwacha hataweza kulipa, amelipa. Kenya inaendelea vizuri. Sasa hii mpango yake ya housing ya kutafutia vijana kazi, wamepanga jama pale kotini kujaribu kuzuia. Mnataka iendelee ama isiendelee? Rais, sisi tuna encourage wewe. Wenye kukuandika kazi ni hawa. Hawa ndio matajiri wako. Hapana watu ya kotini. Matajiri ya rais ni nani? Mnasema aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Unajua rais wetu, wewe usijali. Siku Rais Mwai Kibaki alichaguliwa mwaka wa 2002. Mwaka ya kwanza ya pili kulikuwa kelele imejaa kila pahali. Lakini alikuwa na maono na mpango. Wewe umekuja mwaka moja kelele pale, lakini wewe umekanyangia pale. Wewe focus rais, rais ambaye atatatua shida za Kenya ni huyu amesimama hapa, William Samoei Ruto. Mnamuunga yeye mkono? Mnaunga yeye mkono? Na asante sana kwa kuchagulia sisi huyu Sudi, anatusaidia huko Nairobi. Mambo ya huko kona kona ya mastreet anatusaidia. Si yeye ni mtu ya juu chini. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Haya, wacha nimuite mbunge. Engineer,